Kuna watu wanataka kufanikiwa hapa kwenye maisha yao kadiri Mungu anavyotaka. Hebu nyosha mikono juu. Haya, vizuri. Kuna watu wanalalaga usiku mzima kuanzia anapoenda kulala, msijui muda unaolala, muda wote unaolala. Alafu mpaka unaamka asubuhi ile unavyoamka saa 12, hebu nyosha mkono juu. Nyosha mkono. Wengine huwa hamlali, huwa mnafanya nini? Najua majibu yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sahau kuhusu kufanikiwa kama wewe kazi yako ni kulala. Viti vya enzi viko vinakushughulikia usiku kucha, wewe unalala. Alafu wewe unaamka taka kufanikiwa. Sahau. Take it from me. Yaani ichukue kwangu, na hata kama hutaki ichukue hivyo hivyo, alafu uje uniambie siku utafanikiwa. You must fight day and night. Hivyo viti vya enzi lazima upigane navyo. Unanielewa? Na kuambia kitu unachojua. Usifikiri utalala alafu ufanikiwe. Yaani wanakushughulikia usiku mzima, wewe unakoroma tu. Vitu vya ajabu kabisa. Vijana jifunzeni kukesha. Yesu aliposema kesheni mkiomba, msifikiri amesema tu kesheni mkiomba, pamoja usiku mchana. Alimwambia Yoshua maneno haya ya Mungu yaliyoko kwenye kitabu hiki, haya ukiyatafakari usiku na mchana ndipo utafanikiwa sana. Ulifikiri alimwambia usiku akiwa amelala ndio utatafakari neno la Mungu?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Umeona? Tuko vitani, sio mchezo. Na wengi hawaelewi. Unafanikiwa nini? Wewe una biashara yako ya nyanya. Umefunga biashara yako pale ukaona, basi sasa kama naenda sasa kwenye ibada naifunga pale. Nikitoka kwenye ibada, naenda nyumbani. Nakula. Wakati ule lala wanakuja wanacheza kule, wanaweka nini, alafu ukiamka asubuhi, unaenda kufagia. Wameshafunga kila kitu. Hujapata nafasi usiku, hujaomba, hujasema kwa jina la Yesu nafunika mambo yangu yote. Ikiwa kuna mpango wote wa shetani kwenye mambo yangu, kwenye kazi zote na uvunja. Chochote kinachosimama kwenye njia zangu na kiharibu. Nasimama kwa mamlaka katika jina la Yesu, natangaza hakuna kitu kitakachonizuia. Wewe hujafanya hivyo, unaamka asubuhi unaenda kufanikiwa. Kufanikiwa, mashetani wapo hawapo, wachawi wapo hawapo. Kama hawapo utafanikiwa, kama wapo utafanikiwa. Na mimi nakuhakikishia wapo kila siku na wanakufunga kila siku. Ninawataka niwaambie ukweli, hatufanikiwi kwa mchezo mchezo ambao naona wakati mwingine tunafanya. Hata kidogo. No seriousness. Nataka nifanye, siko determined. Siko determined kutoka kwenye tabia na mienendo ambayo naambiwa, ambayo najua hapa ndio kitu kinanifanya kwa. Siko determined kutoka. Nataka kufanikiwa. Utafanikiwaje? Unafanikiwaje? Shetani yupo. Kazi yake anafunga watu. Viti vya enzi kwenye familia yako, ukoo wako unavijua, vinakufunga na vina njia inapita. Pita kwenye mawazo yako. Mawazo yako unayalindaje? Natumia tabia zako. Yesu amekuonya mara ngapi juu ya tabia zako? Natumia uvivu wako wa mambo ya kiroho. Wewe umekuwaje na bidii kwenye mambo ya kiroho? Haleluya.
Amen.
Alafu nataka uje leo naenda Jumatatu tunaenda kuvunja viti vya enzi vile. Ndio tunavivunja. Lakini hii biashara sio ya watu dhaifu, ni ya watu wenye nguvu. Huu ufalme wa Mungu sio wa watu dhaifu, watu wenye nguvu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Na hizi si nguvu za ugali na maharage, ni nguvu za kiroho. Watu walioamua wakawa determined, nataka mimi kushughulika katika ulimwengu wa roho na vitu vyote vinavyonifunga na vinavyofunga watu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unataka kuwa mtumishi wa Mungu. Mungu akufanye mtumishi wa Mungu goigoi. Utaombea nani? Mungu anataka kufanya mtumishi wa Mungu ili uwasaidie watu watoke gizani. Wewe unalala, wewe una bidii ya mambo ya kiroho, wewe utumiki, wewe una unyenyekevu, wewe unataka, alafu unataka uje usimame hapa watu watoke gizani waende nuruni. Wewe uko gizani. Inawezekana?
Hapana.
Yesu aliwaambia nini?
Kipofu hawezi
Kipofu hawezi kumuongoza kipofu. Akimuongoza lazima wote watadumbukia shimoni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina la Yesu na kwa ajili ya Yesu Kristo, mimi si kipofu na sitaki kuongoza mtu aanguke shimoni. Ukitaka kuanguka nenda mwenyewe. Mimi nataka nikuelekeze mahali ambako utafanikiwa, na hapo mahali pa kufanikiwa lazima usimame imara, lazima upigane vita ya kiroho, sio watu wa kupigania kila siku. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.